Lillahi alladhi a'adda 'ala almuslimina jannatan walau kana 'abdan habashiyya wa a'adda 'ala alkafirina an-nara walau kana malikan qurashiyya. Amma ba'du, fa uhayyikum bitahaya tayyiba, tahaya ahli al-iman, tahaya ahli al-jinan, qailan lakum salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani ya surati Tur, fi usbu'i al-madhi, katika wiki iliyopita au katika kikao kilichopita, waqafna inda aya, tumesimama katika aya ya 27, 28, na leo insha Allah, kabla ya kuingia katika aya 29, nitakumbushia kidogo katika yale tuliyozungumza katika wiki iliyopita. Aya tuliyoiacha katika darsa iliyopita inasema inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim. Sisi tulikuwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala hapo mwanzo, au tukimwabudu Allah hapo mwanzo, yani duniani. Hakika yeye ni mkweli, ni mkweli wa kutimiza miadi yake na ni mwenye huruma. Tukasema kwamba aya hii ya 28 ndio imetukamilishia paragrafu ya kwanza na maudhui ya kwanza ambayo ipo katika suratu At-Tur, kwa sababu surati At-Tur ina maudhui mbili, ina mada mbili. Mada ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 28 ambayo ni aya tuliosimama katika darsa iliyopita, ni maudhui ambayo inazungumza kuhusu kiyama. Na maudhui ya pili inaanza kuanzia aya 29 mpaka aya 49, ni maudhui ambayo inazungumzia kuhusu Makuraishi. Lakini tufahamu ya kwamba katika hizi maudhui mbili ndani yake kuna viji maudhui vidogo vidogo ambavyo vimo katika mada moja, kwa sababu katika mada hiyo moja ndani yake kuna vipengele tofauti ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavigusia, kama tulivyozungumza siku ya Kiyama. Allah kazukaanza na kiapo, halafu akaja na vitisho vya kuahidi Makuraishi makafiri katika siku ya Kiyama, akaeleza dalili za siku ya Kiyama. Baada ya kutoka dalili akaeleza watu wa motoni, akaeleza na watu wa peponi na neema zao, mpaka tukafika katika aya ya 28. Lakini ningependa kwanza, kabla hatujaingia katika aya 29, kabla hatujaingia na maudhui mpya ambayo inahusu Makuraishi, tungerejea tena kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 29, kwa haraka haraka tukazitafsiri hizi aya kwa tafsiri ya haraka haraka, halafu ndio tuendelee na aya ya 29 kwa lengo la kukumbushia tadhkiran linnasi walghaib wa ta'liman lilghaib, kwa ajili ya kumkumbusha yule ambaye ameziwahi darsa zetu zilizopita na kwa ajili ya kumwelimisha yule ambaye hakuwahi kuzisikiliza darsa zetu zilizopita. Katika tafsiri ya surati Tur tunakuwa tuna tafsiri kila kipande aya moja na ikiwezekana mpaka aya mbili, lakini mara nyingi tunachukua kila kipande aya moja kwa dakika 10, 15 mpaka 20, inategemea na aya, maelezo yake na upana wake na ufafanuzi wake. Sasa katika siku ya leo nitafanya summary ya haraka haraka kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, watur, na hapa na jabali la Turi, kaanza na kiapo. Wa kitabi mastur, na hapa pia vile vile na kitabu kilichoandikwa. Kimeandikwa kwenye nini? Fi raqi manshur, kimeandikwa katika nyaraka zilizoenezwa katika mikono ya Waislamu. Wal baitil ma'mur, na hapa pia vile vile na nyumba iliyoimarishwa. Wasaqfil marfu, na hapa na mbingu iliyonyanyuliwa. Wal bahri almasjur, na pia na hapa na bahari iliyowashwa moto. Kwa kukumbushia, tukasema kwamba Allah anapowapa Anakuwa anaapa na vitu vikubwa, na lile jambo ambalo limemfanya Allah mpaka aape linakuwa ni kubwa. Allah kaapa na jabali. Jabali ni kubwa ambalo ni jabali la Tur ambalo kapewa utume Nabii Musa alayhi salam. Halafu pia akaapa na kitabu. Kitabu tukasema hapa kuna tafsiri tatu, ima kitabu cha Qur'ani au kitabu cha Qur'ani au kitabu cha Taurati au kitabu cha au Lawhi Mahfudh, au pia kuna tafsiri ya nne, kitabu cha Raqib na Atid ambao wanaandika matendo ya watu wema na waovu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Na vyote vitabu hivi tulivyovitaja katika tafsiri nne ni vitukufu vyote. Tukizungumza Lauhi Mahfudhi tukufu, Taurati tukufu, Qur'ani tukufu, na hivi vitabu viwili pia ni vitukufu. Lakini itabakia kwamba kauli yenye nguvu kwamba kitabu kilichokusudiwa hapa ni kitabu cha Qur'ani. Aya ya tatu, wal baitil ma'mur, na hapa na nyumba iliyoimarishwa. Tukataja tafsiri tatu. Ni nyumba ipi iliyokusudiwa hapa? Nyumba ya kwanza Al-Kaaba, nyumba ya pili Baitul Izza iliyokuwa mbinguni, nyumba ya tatu misikiti. Na zote zina dalili katika Qur'ani, na tukasema kwamba dalili, kauli yenye nguvu inayokusudiwa hapa ni Al-Kaaba. Halafu tukija wasaqfil marfu, manake Allah anaapa na mbingu iliyonyanyuliwa, bila shaka mbingu itakuwa ni kubwa. Wal bahril masjur, anaapa na bahari iliyowashwa moto. Sasa hivyo ni viapo vitano, viapo vitano. Sasa Allah anataka kuzungumza nini? Kwa nini akaapa? Bila shaka ilo jambo linalozungumzwa ni kubwa. Ni jambo gani? Ni jambo la kiyama. Kiyama ni kikubwa sana. Allah anasema inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutokea na haina kizuizi, au hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia. Adhabu ya Mola wako ni yenye kutokea siku gani? Yauma tamuru samau maura, siku ambayo mbingu itatikishwa kwa nguvu. Watasiru aljibalu sairan, na yataendeshwa majabali muendesho uliokuwa mkubwa. Fawailun yaumaidhin lilmukadhibin. Sasa baada ya kuona vitisho hivyo, ole wao wenye kukadhibisha. Wenye kukadhibisha wepi? Alladhina hum fi khawdhin yal'abun, wale ambao katika batil wanaogelea katika madhambi. Yauma yudauna ila nari jahannam daa, hawaogopi siku ambayo watasukumwa katika moto kwa nguvu, halafu waambiwe hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio moto ambao nyinyi mlikuwa mkiukadhibisha. Wakafiri wakishaona moto watashtuka hivi, he, ina maana ule moto kweli? Allah atawaambia afa sihrun hadha, hasa mnashangaa nini? Hivi haya tuliokuonesheni ni mazingaombo? Huu ni uchawi huu? Am antum la tubsirun, au nyinyi hamuoni kama huu ni moto? Ah, islauha, ingieni katika moto bwana. Fasbiru, mkiamua kuvumilia msilie, vumilieni. Au la tasbiru, au mkiamua kulia lieni mpaka mchoke. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mtalipwa mlichokitenda, hatoki mtu. Halafu baada ya kuzungumza Allah watu wa motoni, akaanza kuelezea watu wa peponi, akasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Fakihina, watakuwa katika hali ya furaha. Bima atahum rabbuhum, katika kile ambacho wamepewa na mlezi wao. Wa waqahum rabbuhum adhaba samum, adhaba aljahim, na atawakinga Mola wao na adhabu ya jahim. Halafu waambiwe kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, katika hali ya kuenjoy. Bima kuntum ta'malun, hayo ni malipo ya kile mlichokitenda. Muttakiina ala sururin masfufa, watu wa peponi watakuwa ni wenye kuegemea katika vitanda vilivyopangwa safu. Wazawajnahum bihurin ain, na tutawachanganyisha na mahurul aini. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, wakawafuata watoto wao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyyatahum, wao walioamini na watoto wao tutawakutanisha peponi. Wama alatnahum min amalihim min shay'in, bila ya kuwapunguzia amali zao na kuwapunja amali zao kwa chochote. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu atalipwa kwa alicho kichuma. Wa amdadnahum bifakihatin, watu wa peponi tutawazidishia matunda. Wa lahmi mimma yashtahun, na nyama katika vile watakavyovitamani. Yatanazauna fiha kasan, watakuwa nakaa wao wenyewe kwa wenyewe wanagongesheana glasi zile za vinywaji la laghun fiha wala ta'thim, vinywaji ambavyo havina upuuzi wala hakuna kufanya kutenda makosa. Tukasema kwamba hapa kimekusudiwa kinywaji cha pombe. Wayatufu alaihim ghilmanun lahum, katika pepo watazunguka vijana au watumishi miliki yao wenye wao hao, kaannahum lu'lu'un maknun, hao watumishi tu ukiwaona utafikiri lulu iliyotawanywa.
Sasa mtumishi ni kama lulu, je, yule anatumikiwa itakuwaje? Hatari, hatari. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, watakutanishwa baadhi yao kwa baadhi yao siku ya kiyama watu wa peponi watakuwa wanaulizana katika maneno watakosema, qalu, watasema inna kunna, hakika yetu sisi tulikuwa, qablu, hapo mwanzo duniani, fi ahlina mushfiqin, kuhusu watu wetu ni wenye kumwogopa sana Allah. Famanna Allahu alaina, Allah akatupa neema kubwa sisi, wa waqana adhaba samum, akatuokoa na adhabu ya moto. Inna kunna min qablu nad'u, sisi tulikuwa hapo mwanzo tukimuomba sana Allah atuepushe na moto. Innahu huwal barur rahim, yeye ni mkweli katika meji yake na ni mwenye huruma kwa waja wake. Kwa hiyo huu ni mukhtasari katika kile ambacho tumekizungumza katika darsa zilizopita. Ukitaka ufafanuzi wa kina, tumechambua kila aya kwa kipande kizima. Kwa hiyo unaweza ukarejesha darsa zetu ukapitia ukaperuzi peruzi katika channel yetu ya Riyadh TV kwa ajili ya kuzipata darsa hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.